Usikimbilie kuonekana kabla hujatengeneza mifumo, kabla mifumo yako haijakaa sawa. Yaani usikimbilie kuonekana. Yaani ukiona uwezo wako bado haujawa nanilii mkubwa, usikimbilie kuonekana. Cha msingi kabisa ni kabla hujakimbilia kuonekana, hakikisha unatengeneza ujuzi wa kutosha, unakuwa na utaalamu wa kutosha wa hicho kitu unachotaka kuonekana. Kwa hiyo ili usionekane haraka au usikimbilie kuonekana haraka, hakikisha kwanza unatengeneza uwezo wako au unafua nanilii ujuzi wako, yani hakikisha unatengeneza nani yako kwanza, yani utaalamu wako kwanza, kwa sababu ukikimbilia kuonekana madhara yake huwa ni makubwa sana. Yani kuanguka au kudrop huwa ni mara moja, yani uhai nani. Kwa mfano unakuta mfano mdogo tu, watu ambao labda ya mfano labda tuchukue mfano wa mchezaji au wachezaji ambao huwa wanakimbilia kwenda timu kubwa zile ambazo zina majina si nini, asilimia kubwa ya wengi walidondoka chini au walifeli, na hata walipoenda kule walikosa nafasi za kuonekana kwa sababu walikimbilia kuonekana sehemu kubwa. Kwa hiyo anza kuonekana kwa sehemu ndogo uliopo. Usikimbilie kuonekana ukapanda juu, lazima utashuka. Hata wale waliofanikiwa kupata pesa za faster, pesa za mara moja zile zilizokuwa nyingi, ziliwazidi uwezo na wakaanguka kabisa. Kwa hiyo nachokuja kuongelea kwamba pointi yangu ni kwamba ukikimbilia kuonekana kabla ya muda wako au kabla hujatengeneza misingi, lazima utadondoka. Yani lazima, yani hiyo ni lazima kwa sababu hujatengeneza misingi. Nyumba yote iliyokuwa imara lazima iwe na msingi imara. Eh? Nyumba ni msingi. Kwa hiyo hata kile unachotaka kukifanya lazima kiwe na msingi. Msingi hawezi kuwa mbovu. Hakikisha unatengeneza msingi imara. Ukitengeneza msingi imara, kule juu unakoenda ni rahisi sana. Ila msingi ndo kitu ambacho huwa ni kigumu. Msingi ndo kitu ambacho watu wengi wameshindwa kukifanya. Hii ningependa kuja kuwaelezea siku nyingine ya kusema kwamba kwa nini nasema kwamba usikimbilie kuonekana kabla hujatengeneza nafasi. Nitakuja kuwaelezea jamaa wawili ambao walitengeneza zile nandi, walijenga zile piramidi za Misri zile, unazionaga zile piramidi kubwa zile. Hasa hao walipewa kazi na Farao kwa ajili ya kujenga zile piramidi. Sasa wale walikuwa tofauti katika.